Mtazamaji wa Manara TV, mahali hapa ambapo nimesimama ni jijini Tanga. Ukitazama nyuma yangu ni bendera, jezi zikiwa zinapepea. Flag ya Young Africans, jezi hizo ndio zinashamiri sana hapa. Lakini ukitazama kwenye kiti hapa unamuona shabiki na mwanachama mkubwa kabisa wa Yanga, Mama Manji almaarufu Mama Manji. Tumekuja hapa Tanga lakini tumemkuta kwenye biashara zake za jezi, ni miaka nenda rudi, yeye ndio biashara zake. Lakini hapa tutazungumze kile ambacho kinaendelea. Mama Manji, mmetoa kipigo kikubwa dhidi ya mtani Simba Sports Club. Ni hasira?
Yaani huyo injinia achana naye. Injinia mbaya.
Injinia mbaya.
Injinia mbaya, yaani mbaya kwa Simba katuletea watu mpaka wanapiga magoli wanatufurahisha.
Mama Manji.
Kazi ya injinia.
Kazi ya injinia.
Kazi ya Hersi Said mwanangu.
Ndio.
Bosi mkubwa wa Yanga.
Raisi.
Raisi.
Unamwambia nini?
Yaani raisi sijui nimpe nini. Sijui mwanangu, sijui ni
Sauti imekauka Mama Manji kwa sababu ya goli.
Kula jana pilau kweli kweli jana. Nimechinja kuku wawili, bonge la pilau, sherehe ilikuwa nyumbani kwangu.
Kwa sababu ya ule ushindi wa goli 5.
Jamani, jamani, jamani. Injinia alichokifanya kikubwa sana.
Wewe.
Sana.
Kipi?
Kutuletea wachezaji wale. Wachezaji wa gharama.
Ndio.
Hatuna wachezaji wa mafungu sisi.
We.
Hatuna wachezaji wa kucheza na majukwaa. Hatuna.
Nani mwenye wachezaji wa mafungu?
Simba.
Kama nani mchezaji wa mafungu?
Wengi tu mle wa mafungu.
Kama nani?
Wewe waoni. Tuwataje majina wachezaji wamekuja kwa, yani wachezaji wale ambao wanaokota okota wa mafungu ndo wale.
Mama Manji.
Baba yangu mzazi.
Kweli?
Wachezaji wanacheza na majukwaa wako mle.
Wana Baleke.
Yaani Baleke huyo. Baleke anacheza na majukwaa.
Wanaonana.
Onana anacheza na majukwaa.
Ya, Mama Manji.
Ukija nani yule Mkongo yule?
Wana Luis Miquissone.
Huyo ndo hakuna kitu akaache tu. Huyo anarukaruka tu.
Bora aondoke Mama Manji.
Yaani hafai kabisa hata kurumagia.
Mama Manji.
Lakini Engineer Hersi Said bosi mkuu wa Yanga.
ndio Ndio.
Kwa kweli hapana.
Katika ushindi ule wa magoli 5-1 Mama Manji ulikuwa wapi?
Nilikuwepo uwanjani alafu nilipata homa ghafla.
Ukapata homa?
Ghafla, hata nilokaa nao anaweza kunisaidia.
Kwa sababu gani?
Basi tu nilipata homa, kurudisha ile goli haraka haraka nilipata homa. Lakini alivyokuja akaingia kama maji, nikazinduka homa.
Homa ikaisha hapo hapo?
Ikaisha, maana pressure ilikuwa juu. Kwa nini imekuwa hivi?
Ndio.
Mimi natoka nyumbani, kuna shehe mmoja rafiki yangu sana.
Ndio, ndio.
Akaniambiaje, Mama Manji usiwe na wasiwasi, usiogope mvua. Nimuuliza shehe, mbona kuna mvua? Sasa usiogope mvua. Ni Yanga wa kulia huyo baba.
Ndio.
Leo kuna magoli kama mvua unavyonyesha. Baba yangu mzazi alinijibu hivyo hivyo.
Shehe huyo.
Na ndio maana ukiona clip yangu ile pale nazungumza nasema kuna magoli mengi tu.
Ndio, ndio.
Alinipa ushujaa yule baba.
Alikwambia hivyo.
Aliniambia yule baba. Tena yule baba namshukuru Mwenyezi Mungu ni mtu hapa Tanga.
Ndio, ndio.
Yaani ni rafiki yangu sana, niko naye grupu moja. Akizungumza kitu kwenye grupu la wakali wa VIP lazima kitokee.
Akasema usiwe na mashaka Mama Manji.
Akasemaje Mama Manji usiwe na mashaka. Magoli yako. Hapa naongea naye ilikuwa saa 8.
Ndio.
Anaambiaje magoli yako mengi, hata ukiyafuta yafutiki. Wanajitahidi wayafute lakini yameshindikana. Nakwambiaje nenda Mama Manji, wewe kaloane kakubali kuloana na mvua. Hata wachezaji wetu wakiloana na mvua leo kuna magoli kama maji. Hii mvua inaonyesha ndio magoli yanavyokwenda kutokea.
Sasa hizo goli 5 hizo Mama Manji ulizomfunga mtani leo hii, kocha Robertinho kibarua hana, wamemuondoa.
Wamemuonea.
Kweli?
Wachezaji ndio hawana.
Hawakustahili kocha kuondoka.
Yule kocha ni mzuri sana. Wachezaji wao ndio wana kasoro. Kocha ni mzuri lakini kasoro wachezaji ndio wana kasoro.
Kweli Mama Manji?
Kocha hana tatizo. Tena hakuna kocha amepata Simba kocha mzuri kama yule. Na ndio maana Yanga hawezi kuja. Aliofundisha kule hawezi kuja Yanga.
Sawa.
Lakini kocha yule sio mbaya na ndio maana alikuwa bado hajafungwa. Ila vijana wake ndio hawajui mpira.
Wachezaji.
Wachezaji. Wachezaji yaani wanalia tu na ule baba. Timu hawana. Ukitaka kujua timu hawana, waje wacheze na Azam.
Mechi imepelekwa mbele hiyo ya Azam, inasemekana mpaka Januari.
Hata akipelekwa mbele Azam atawagonga tu.
Atapiga tu.
Mimi nampa Azam goli 3 au 4.
Kweli?
Kwa timu ile. Labda avunje kikosi chote.
Vinginevyo
wanapigwa 3 au 4 kwa Azam.
Mama Manji huruma huna.
Mwaka jana nilizungumza hivyo, nilikuwa na nani yule akanibishia. Baadaye alipofungwa goli 3 alikuja akaja kuniuliza, Mama Manji ulijuaje? Akasema mpira unaonekana uwanjani. Wale wanapigwa na Azam goli hizi au 4.
3
Wakikosa sana 2.
Sawa, lakini mbali na kocha Robertinho, na inasemekana mwenyekiti Mangungu naye anaombwa ajiuzulu, yani akae pembeni.
Na Mangungu kujiuzuru ngumu.
Kivipi?
Yule kachaguliwa na wanachama.
Haiwezekani Mamanji
Haiwezekani. Amalize miaka yake 4. Sheria na kanuni.
Inavyosema.
Sheria na kanuni wamekuchagua wanachama, umalize miaka yako 4. Mangungu pale hawezi kungoka. Wangoje miaka yake hii minne ndo anamngoa.
4
Ambaye anazungumza hivi hawajui.
Hawajui mpira,
Hawajui kanuni na sheria za mipira.
waelekeze.
Yaani kisheria hawezi kuondoka Mangungu amalize miaka 4.
Pengine wanahisi kwamba labda yeye ndio sababu ya kufungwa goli 5.
Hawezi. Hawezi, yaani pale Mangungu wapige waue, labda afe ghafla.
Ndio
Ndo hapo ndo sasa sawa. Lakini Mangungu kisheria na katiba haruhusiwi Mangungu kuondoka, utamuondoaje? Kawaida miaka 4. Hata angekuwa mtu wa Yanga tukisema aondoke, kawaida ni miaka 4. Ndio sheria na katiba. Akimaliza miaka yake 4 anaruhusiwa kuondoka. Ndio sheria za mipira.
Lakini pia na kijana wao Ahmed Ally pia inasemekana yenyewe pia mambo si shwari kwake.
Sasa huyo ndo anaweza kuondoka.
Ndio timua timua ndio imeanza.
Huyo anaweza kuondoka kwa sababu gani? Yule hajachaguliwa, yule ameteuliwa.
Huyo anaweza kaondoka.
Huyo anaweza kaondoka. Huyo kisheria kimpira anaondoka. Kwa sababu yule kanunuliwa tu kaletwa pale, hajapigiwa kura. Mohamed Ally anaweza kaondoka. Lakini sio Mangungu. Mangungu haki ina haki na katiba yake inamlinda.
Sasa ndo hizi timu mkifungana goli nyingi ndo timua timua inahamia kwenye vilabu.
Timu yake ihamia kwenye vilabu inafatana. Je, alikosa nini
Kwenye hiyo siku?
Kwenye hiyo siku alizungumza nini? Alikosa nini? Alifanya kitu gani kibaya? Lakini mimi namnukuu yule mtoto alizungumza, kuna clip moja niliiona, alizungumza kitu cha maana sana.
Ahmed Ally.
Alisemaje? Mimi tunaenda kucheza na Yanga.
Ndio.
Lakini katika kwenda kucheza na Yanga, Yanga hii ya mwaka huu ulivyoiona sio ya kuidharau, sio ya kutoka kimasomaso tuseme tunaenda kucheza tutampiga mtani. Ni ngumu sana. Wana wachezaji wazuri na si wenyewe natakiwa tujipange, tuingie kwa kujihami. Sasa hilo kakosa?
Hana kosa.
Hana kosa.
Kwa hiyo unawaambia nini uongozi wa Simba ambao ni watani?
Uongozi wa Simba mimi kwa kweli naona kama vile kwa Mohamed Ally hata akimuondoa, lakini sasa alikuwa ameshaliona hii kama Yanga wakoje. Yanga sasa hivi kukutana nao lazima uogope.
We. Sasa mbona EF wamewafungeni mama?
Kuna kaka, kuna mtoto mmoja kwanza nitakujibu.
Wafunga EF.
Kuna mtoto mmoja yuko Wasafi. Siku moja nilimsikia alienda kabla mechi hazijaanza. Alienda kule Avic. Akarudi akawaambia wenzie, mpira niliouona kule wa mpera mpera. Mtu hapa kama akupigwa 7, 8, 5, sio mimi hapa Wasafi.
Sijui.
Yule mtoto mimi namtaka yule.
Yupi huyo?
Yule mtoto alizungumza kwenye kipindi cha Wasafi, yuko kwenye kipindi cha Wasafi akasema cha michezo, akasemaje nimeenda Avic.
Cha michezo.
Mpira aliouona Avic. Ikianza ligi mtu kama kufungwa goli 5 kwenda mbele sio mimi.
Anaitwa Hansi Rafaeli.
Anajua sana mpira.
Yule dogo eh?
Yaani yule anajua sana mpira. Yule mtoto yani mimi nimemkubali. Hata kitengo kile cha ndo awe bosi.
Bado
Kitengo cha michezo kile kile yeye ndo awe bosi.
Kwa kauli hiyo.
Sasa si anajua kuangalia mpira. Yeye alienda tu kwenda kuangalia. Mechi bado hatujaanza kucheza, ligi bado haipo.
Mwanzoni mwanzoni kabisa.
Mwanzoni mwanzoni kaja kuzungumza na kimetokea. Kwa hivyo mimi yule nampigia saruti.
Sawa sawa.
Tena mwambie hivi, Mama Manji, mimi namtumia salamu. Mimi Mama Manji nimemuona, yani ni mtu ambaye anaona mbali sana.
Mama Manji.
Na atafika mbali sana.
Sawa sawa.
Atafika mbali sana. Yule ana rongorongo.
Mpira anaujua.
Mpira anaujua.
Anauchambua vyema.
Anauchambua unavyotakiwa, na akienda mpirani anaangalia kitu.
Anaangalia kwa jicho la kuona na jicho la ndani kwenye fikra zake.
Sawa sawa.
Anajua kuangalia yule.
Tumalizie na shughuli ambayo imewaleta Tanga kesho hapa katika dimba hili la Mkwakwani hapa dhidi ya vijana Coastal Union. Unawaambia nini Coast?
Tumempiga paka, sasa tunampiga mbwa.
Dharau hizo.
Tumepiga paka, tumekuja kupiga mbwa.
Mtatoka Mama Manji Tanga hapa?
Tanga hapa.
Wanasema ukivuka reli uchomoke.
Timu hii ya kuokota okota hata chakula. Inipige mimi watoto wangu ambao wanatembea na ndege hawajawahi kutembea kwa basi.
Kwani Tanga amekuja na ndege hapa?
Hii kumbe tunakuja na basi.
Hapa?
Si tunakuja na ndege mara nyingi tu.
Ah, Mama Manji.
Unaona nini? Hiyo inaitwa GSM.
We.
Tajiri mtoto.
We?
Gari Said. Tajiri mtoto.
Kwa tajiri mtoto gari Saidi hapa Coast hapa kesho wataoga za kutosha.
Nakwambiaje? Hapa hata wenyewe wanasemaje, wanaogopa nasikia. Toka wamesikia Yanga wameingia. Wanaogopa wenyewe Coast wenyewe, Coast wenyewe.
Wamepoteana.
Na asubuhi hapa wakati nimekaa wanasemaje da? Yaani Coast kesho sijui atapigwa ngapi.
Shehe hajakwambia? Yule shehe hajakwambia?
Nimemtafuta akaniambiaje nipigie simu kwenye saa 1.
Nikupe matokeo.
Nikupe matokeo wewe kesho njoo.
Sawa, mimi kesho nakutafuta mama.
Kesho njoo mapema mno.
Nakuja
uniulize Mama Manji ndani humu vipi?
Shehe imekasemaje?
Na yupo hapa ndo kwao.
Basi sawa, tumalize tu hivyo mama.
Hapa ndo kwao hapa.
Tubakishe akiba maneno.
Haya, tuache akiba, kesho njoo.
Sawa, mimi nakushukuru sana. Lakini jezi vipi, unazionaje jezi?
Asante sana. Jezi zinauzika, tunashukuru Mungu zinaenda salama salimini. Watu wanakuja. Kuko kimya, hakuna Simba wala kosa. Toeni hizo. Tulikuwa Na hapa hii ya mazoezi.
Rangi gani inakimbia sana sokoni hapa? Hii ya mazoezi.
Na kijani.
Ya kijani. Basi mimi nikutakie biashara yako njema mama.
Amina, amina.
Afya njema pia.
Amina, amina.
Na kesho uweze kuishuhudia Yanga yako hapa.
Karibu sana kesho, mimi nakuhitaji asubuhi.
Sawa, asante sana.
Haya, asante. Kazi njema.
Mama Manji huyo akitamba na timu yake Yanga, lakini ametoa ushauri kwa Simba, amesema ilikuwa sio vema kuachana na kocha Robertinho Oliveira ambaye leo mchana ameondoshwa, amepewa vilago baada ya kuto kupata matokeo mazuri dhidi ya mtani Young Africans. Alifurumishwa mabao 5 siku ya Jumapili Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hiyo nayo ikawa sababu ya leo kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe. Kumbuka na hii ni Manara TV.